Bwana, kama ilivyo ada yetu huwa tunashirikishana maneno ya Mungu, uweza wa kimungu ambao Mungu ametujalia, au sio bwana? Bwana, leo mimi nakuja na kitu kingine bwana. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya kuichukia dhambi na kumchukia mtu. Na hiki kitu watu wengi sana hawajakijua, na unapomchukia mtu unafanya makosa makubwa sana, ni chukizo mbele za Mungu, kwa sababu mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu na binadamu ameumbwa ili aweze kumwakilisha Mungu katika ulimwengu huu, na ndio maana Mungu amempa mamlaka na uwezo wa kutawala viumbe vinavyoruka na vinavyotambaa, vinavyoonekana na visivyoonekana. Sisi tunaelewana hapo? Na hata ukisoma katika kitabu cha Waefeso anasema kwamba muwe na hasira lakini msitende dhambi. Ukiwa na hasira tayari umekwisha kutenda dhambi. Lakini sasa mtu anaweza kajiuliza akasema kwamba nawezaje kuwa na hasira halafu nisitende dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Tunachotakiwa ni kuyachukia matendo maovu yaliyoko ndani ya mtu, lakini sio mtu mwenyewe, kwa sababu kumchukia mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu ni kumchukiza Mungu na ni kumchukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 14, Paulo mtume alishindana na Kefa uso kwa uso, asema lakini Kefa alipotoka Antiokia na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu Kefa alikuwa amejichanganya na mataifa ambao hawajatahiriwa, utaratibu ambao haukuwa unakubalika kwa miaka hiyo. Wayahudi waliotahiriwa haukuwa wanaruhusiwa kujichanganya na watu wa mataifa. Lakini sasa huyu Petro ambaye ni Kefa alijichanganya na wale watu, alafu alipomuona Paulo alivyoona watu kutoka Uyahudi wamekuja, akajitenga na wale watu wa mataifa, kitu ambacho ni unafiki. Na ndio maana Paulo aliweza kumkemea moja kwa moja. Maanake ni kwamba amechukizwa na kile kitendo cha unafiki, lakini hakumchukia Petro. Kwa hiyo tunapowachukia watu tunafanya machukizo mbele za Mungu, lakini tunakiwa tuichukie dhambi. Adui yetu mkubwa ni dhambi ambayo iko ndani ya mtu, na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 9 anasema upendo usiwe na unafiki, chukieni yaliyo maovu, shikamaneni na yaliyo mema. Maana yake ni nini? Tukatae maovu yaliyoko ndani ya watu na tushikamane na yaliyo mema, matendo mema ya upendo wa Mungu, matendo mema ya kumwabudu Mungu, matendo mema ya kuwahurumia wagonjwa, matendo mema ya kuwatizama wafungwa walioko magerezani, matendo mema ya kuwasaidia wenye shida, matendo mema ya kuwafungua wenye vifungo, matendo mema ya kuwahubiria watu habari njema za Yesu Kristo, matendo mema ya kuwapa watu.